Kwa hivyo twawaomba hao, ikiwa ni wanaume kweli,
نحن نتحدى أهل البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية.
tutumie lugha hiyo Ikiwa ni wanaume kweli, vijana wetu wako.
نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب.
Mohsin, hebu inua mkono bwana. Uko tayari? Uko tayari? Haya.
كان الرسول يقول أهل البدع بيننا وبينكم الجنائز.
Mohsin na elfu wako nyuma yake, wako tayari. Ikiwa ni wanaume kweli, nyinyi mna elimu ya kutaka kuelezwa hayo kwamba ni ya sawa ama si ya sawa, mushkili wowote mlionao katika tarika, wako masimba hawa watapambana na nyinyi. Lakini ikiwa masala ya kukaa nyuma ya pazia kwenye kompyuta, mtu azungumza atakalozungumza, edit atakavyo edit, atoe atakavyotoa, basi itakuwa ni kazi kubwa kila siku kueleza.
Wewe wakabiliana na watu aina nyingine, sio wale mahizbi mliokuwa mkifanya mijadala ya ajabu ajabu ya bakora kwenye mimbari ya Ijumaa, sio ya nini. Hao ndio unadili na wao. Wewe wana salafiyun ndio hao, na wale wengine wasiojifahamu. Wewe wafikiri hao watu wankaa hapa misikitini wahifadhi mutun, walihifadhi Qur'an, watu wamekaa kwenye ilmu masaa 24, kinachotenganisha wao na kusoma ni kulala peke yake. Waje kutuletea watu kwenye matari bana, taratibu bana, pole pole shekhe.
هم العدول لحمل العلم كيف هم، أولو المكارم والأخلاق والشيم، هم الأفاضل حازوا خير منقبة، هم الأولى بهم الدين الحنيف حمي، هم الجهابذة الأعلام تعرفهم بين الأنام بسيماهم ووسمهم، هم ناصر الدين والحامون حوزته من العدو بجيش غير منهزم، هم البدور ولكن لا أفول لهم، بل الشموس وقد فاقوا بنورهم، لم يبق للشمس من نور إذا أفلت، ونورهم مشرق من بعد رمسهم، لهم مقام رفيع ليس يدركه من العباد سوى الساعي كسعيهم، كفاهم شرفا إن أصبحوا خلفا.
Sasa kuna swala hapa tuliwahi kulitaja na shekhe mmoja katika hawa makhurafi, akasema kuwa alikuwa yuwasoma majina ya wale waliouawa vita vya Badr, soma fulani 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 uko Badr kule. Kisha akasema hawa 14 katika shuhada Badr ndio wamezikwa hapa Badr, na kuna wengine 40 katika mashahidi wa vita vya Badr wamezikwa Tarim. Hivi ndivyo walivyosema. Kuna wengine 40 pia katika shuhada Badr, katika shuhada Badr wamezikwa Tarim. Sisi hapa tukataja kuwa huu ni uongo, na ile clip ikaenea sana. Hasa jamaa katika kusikia yale maneno ilikuwa usawa, pengine labda angesema nateleza ulimi, basi binadamu, kwani binadamu gani ambaye hakosei? Angesema mimi nafikiria pale akili yangu ilikuwa haiko, mmekosea, basi aishi. Lakini mimi natumia clip hapa, yule bwana atetea kuwa yale aliyosema ni sawa, na ndani akatumia lugha ya kejeli, lakini sisi hatutotumia lugha ya kejeli ambayo tuweza kuitumia, lakini twende taratibu ili tuwabainishie wale wasikilizaji waelewe kwa huyu bwana ni mbabaishaji, si kweli anayoyasema. Unkosea basi unkosea, usiwadanganye watu. Semaje bwana?
Haya ambayo nimeyatanguliza ilikuwa ni ujumbe lazima ujibiwe. Hapo Mombasa, haya ndio kunaweza haswa kuyazungumza hapa. Haya ambayo nimeyatanguliza ilikuwa ni ujumbe lazima ujibiwe.
Anzungumza mimi hapa, sikizeni.
Hapa Mombasa kuna, naweza kumuita shekhe ama naweza kuita bwana mmoja ambaye Alimamu al-Bukhari kwake kitambara cha mkono, ambaye ulama wote kwake wa tasawuf ni vitambara vya mkono kwake. Shekhe huyu mdomo wake kama shimo la choo ambalo ukilifungua huwa latoa harufu, bimaana hasimami sehemu yoyote kuzungumza ila hutukana, hutukana, hutukana. Yani mashekhe wote hawana mipango, hawana adabu, hawana elimu, yeye peke yake ndio. Na hakikatan al-amri, ndugu zetu wasalihina kama Ustadh Muhsin Bin Ali Bute, ndugu yake Ustadh Muhammad,
Tayib, mwanzo ameanza kuzungumza kwa kusema kuwa yule aliyemsema mdomo wake kama choo na maneno mengine alizungumza, nimeyasikia, na kuwa Al-Imam al-Bukhari ni kitambara cha kufutia, na si kweli, maneno ya uongo tu, singizia. Sisi ndio tuwasikii nyinyi mkisema qala al-Imam al-Bukhari, wala tuwasikii mkiwarudia ulama us-salaf katika yale mnayoyaitakidi. Asema mashekhe wote wa kisufi hawafai. Ikiwa ni huu usufi mlionao nyinyi wa kuabudu makaburi na kupiga ngoma na kucheza, basi hata Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ndiye aliyesema ma raaitu sufiyan aqilan qattu, si mimi nilisema, sijamuona sufi mwenye akili kabisa. Hayo ni maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah. Na ikiwa wakusudia, na huyo aitwa Sheikh Abudi, ikiwa wakusudia hawa mashekhe walioko huku kwetu katika kanda la pwani kuwa ni wanaovyuoni, taratibu, hakuna wanaovyuoni hapa, wanafunzi tu, wanafunzi, hata sisi pia wanafunzi tu. Wewe ushaona hapa mfano Sheikh Al-Albani hapa, ushaona mtu ana daraja mfano Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen ama Sheikh Al-Fauzan. Kwa hiyo tuweza kusema kuwa tukubalini kuwa ni wanafunzi, sijipandishe daraja ambayo hatujafika sote. Na ukiwa msufi sasa ni ahashafan wasua kaila, tende mbovu kisha wapunja katika mizani. Mwanzo kajitengeze itikadi, uitakidi itikadi ya kisawasawa ya ahlus sunnati wal jamaa kabla ya kujivuna katika upande wa usomi. Lakini mmeona ile lugha chafu wanaoitumia kuhusu kuwa hawazungumzi isipokuwa watukana. Hayo maneno aliyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akibainisha hali halisi ya masanamu waliokuwa wakiabudu Makuraish, walikuwa wakisema inna Muhammadan yasubbu alihatana, Muhammad huyu yuwatusi miungu yetu. Ikatafsiriwa kubainisha ile haki na Makuraish kuwa ni matusi, lakini ni kuwa ile haki yabainishwa na watu wote wa batil hivi ndivyo walivyo. Ile batil yao ikiwekwa wazi, yageuzwa yale maneno, waambiwa haya nini? Ni matusi yatutukana, bimaana atufanya sisi hatuna akili. Na wazee wale waliopita wote walikuwa wakiyafanya haya mambo hawana akili. Kwa hiyo walikuwa wakitafsiri namna hiyo. Kwa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuna mfano wake kwa tabia na ameambiwa maneno haya, kuambiwa leo watu wa sunna si jambo la ajabu, ni jambo la kawaida. Lakini hayo tuyawache, hizo ni habari tu yazungumza. Bado tujafika katika ile maudhu ambayo tuliigusia pale.
Ustadh Hussein na wengine wengi wamesimama katika walimu wetu kueleza haya, na sisi hupata misukumo mikubwa sana jamani, ikiwa hamutoeleza haya hawaziwazi mtaonekana nyinyi hamuko katika sawa.